Bro, mimi
Haya Dufla sema,
Usichoche.
tulia.
Sasa huyu
haya Dufla sema story yako, sema story yako.
Tulia. Tulia. Ngoja haijaisha.
jamaa alikuwa na curtain, huyu jamaa alikuwa na
Haya.
Curtain raise.
Wacha ongee.
curtain raise.
Mimi niko curtain
Haya akakate.
Alikuwa na curtain raise master.
raise. Mimi ni curtain raise wewe msanii kama wewe.
Bro, wewe uko na ngoma gani kwanza?
Wewe unavaa kwanza macho ile ya vipofu.
Bro, ati anaenda kufunza watu, anaenda kufunza watu.
Anaenda kufunza watu.
Anaenda kufunza watu, ati anaenda kufunza watu muziki zake ati sema summertime yani summertime, sema summertime.
Umemsaidia juzi nyeti.
Unajua watu wananyuki hataki mambo ya summertime.
Ngoja, Chokora walikuwa
Aha.
Haelewi. Hakutaka mambo ya summertime huko.
wanampiga.
Huko chini.
Aha.
Chokora walikuwa wanampiga.
Sasa huyu anaenda kufunza, mimi naenda kuperform,
Aha.
Si ngoja
Aha.
huyu anaenda kufunza, sikia.
sasa usikie hata akapigwa huko.
Aha.
Sikia. Mimi naenda kuperform, yeye anaenda kufunzana muziki. Unajua bado hajulikani, muziki zake hazijulikani.
Aha. Aha. Aha.
So huwezi anza kuperformia watu tena ngoma.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Niaje bro?
Niko fresh kabisa.
A long time sijakuona ndugu.
Nimekuwa busy, mambo ni mingi mzee.
Umepotea especially mtandaoni sana sana sana. Nini ulikuwa shughuli gani hizi ambazo unafanya bro? Saizi.
Saizi unajua mambo ni mengi. Kuna siasa zinaendelea. Na mimi kama Buga of course niko na watu wengi wenye nawashika mkono, rafiki zangu ambao wamesimama.
Okay.
Mhm.
So niko busy upande wa siasa kidogo. Lakini at the same time pia unajua shule zimefungwa.
Yeah.
So na spend time pia na familia nikipata time.
Mhm.
Na nafanya pia kazi, pia nimekuwa nikizunguka sana, nimekuwa na mashows nadhani kila weekend
Mhm.
Okay.
for like a month and a half. So pia nimekuwa busy nikifanya kazi zingine za sanaa.
Okay.
So ukiona siko online active jua niko busy.
Okay. So while umekuwa away kwa entertainment industry huku hivi kwa tuseme basically online, eh? A lot of things have been happening.
All right.
Yeah, na kuna baadhi ya maswali ambayo tulikuwa tunataka kukuuliza sana. Because basically tumeona interviews kadhaa na jina lako specifically limekuwa mentioned. Inasemekana unasumbua sana wasichana huku hivi kwa maana hauko huku kwa video, lakini upande ile mwingine wa DM unasumbua sana kina dada
Mhm. Mhm.
Kuwasumbua kivipi?
kuwakatia. Eh?
Hiyo nadhani ni uongo. Mimi
Aha.
sio sijai kukatia dem yote kwa DM.
Okay.
Hiyo ni urongo kabisa. Mimi nikitaka dem najua vile nafanya.
Eh.
Aha.
Naenda natafuta namba ya simu, na book appointment, napeleka mtoto mahali mzuri, anajienjoy, anaingia box.
Aha. Aha. Aha.
Lakini si mambo hati ya kutumia dem DM.
Eh.
Kwani dem namtumia DM ya nini sasa? Nipate faida gani?
Aha.
Unajua Trudy Kitui?
Trudy,
Turudi Kitui.
Yeah, Trudy Kitui.
sijui huyo ni nani.
Ndugu.
Wacha tukutafutie sana.
Trudy, sijui huyo ni nani. Nionyeshe. Mimi simjui huyu nani.
Kuna hii story inatembea hapa kwa mtandao.
Ndio huyu hapa.
Umeandikiwa ati unamwambia udem atoke kwa inbox yako. Unajua udem ndio wewe ndio utoke kwa inbox yake.
Huyo dem ndiye anasema wewe utoke kwa inbox yake.
Huyo anatafuta clout na jina ya Buga. Mimi si sasa huyo ni nani? Mwanzo mimi sidetigi watu wa sampuli kama hiyo.
Ah.
Eh.
Mbona unasema hivyo?
Sampuli kama hiyo huwezi niona. Mimi ukiniona na mtoto ujue ni mtoto wa kishua.
Aha.
Sijawahi kudate kitu substandard.
Aha.
Mimi ni Buga, nakula kitu safi.
Aha.
Umenipata?
Alafu Buga, kuna dem fulani tumeona pale umepost IG na tukaona tu nyuma tukajua ni mtu fulani hapo.
Aha.
Unaweza tu disclose hiyo ni nani? Alikuwa na haga mtu tunajua.
Wapi? Haga mtu mnajua?
Sijui tukufungulie Instagram yako ndio uweze kukumbuka.
Hebu sema nani? Hebu fungua. Unajua mimi mambo, unajua mimi mambo yani Instagram yangu.
Okay, mtoto wa kimamba hivi amevaa red, alikuwa na catwalk pale.
Oh, huyo si ni Huda. Lakini Huda ni rafiki yangu tu.
Aha.
Huda na mimi na yeye ni marafiki.
Urafiki kwa bedroom.
Sasa unajua hoteli nadhani zote zinakuwa tu na bedrooms. Kwa sababu ukienda hoteli kama tuseme nyinyi ni wasanii mmeenda nchi nyingine na mko kwa hoteli moja, hakuna mahali ingine mtakutana isipokuwa kwa rooms, kwa sababu
Aha. Aha. Huda akikupea kitu utakuta hiyo kitu.
So maybe
bana Huda ni kama sister yangu bana. Tuko na boundaries, unajua. Unajua watu wanapenda kuwekelea watu vitu mingi.
Aha.
Imaanishi kwa sababu labda, alafu kama tunataka kufanya vitu kama hizo hatuwezi waekea mtandaoni.
Aha.
Kwa sababu tunaweza tukachapa tu na ilale na hakuna mtu atajua.
Aha.
So ni kumaanisha
Hakuna mtu anajua.
Aha.
Si tuelewane kwanza, ngoja
so Buga.
Aha.
taratibu.
Aha.
Kwa sababu si lazima kamera ikue, kwa sababu si ni kamera ndio ilifanya mkaona.
Aha. Aha.
So kamera, ukiona kitu yote iko na kamera,
Okay, Buga. So
Aha.
iko na mambo mingi, inaweza kuwa imepangwa, inaweza kuwa labda ipo ama haipo, lakini Huda ni rafiki yangu.
Mhm. Kweli kweli kweli. Aha. So una confirm hakuna kitu chochote kinaendelea.
Hapana, hiyo siku tulikuwa event Juba
Mhm.
na ndio tulikuwa tunaenda show. Sasa ndio yani ndio tunajiandaa kuteremka chini kwa hoteli, kwa sababu pale tulikuwa tunalala kwa hiyo hoteli ndio bado show ilikuwa chini.
Mhm.
Ilikuwa kwa ballroom huko chini.
Mhm.
So hakuna kitu ile happen between mimi na Huda.
Mhm.
Na Huda ni mshikaji wangu miaka nyingi, si saa hii. Huda nimemjua for over 10 years sasa hii.
Mhm.
Na ni rafiki yangu.
Mhm.
Na najituma kama mwanadada kwa sababu si unajua nchi yetu hii economy sasa si mzuri sana, so yeye anajisukuma kabisa.
Acha tuache historia sasa ya wanawake kidogo. Tuende pale kwa beef na Dufla. Nasikia hapo kwa mtandao manze kimeumana.
Dufla ni msanii mdogo, lakini si eti ni mbaya sana. Kwa sanaa anajielewa, lakini ni mdogo.
Ni mdogo.
Bado ni mdogo. Na unajua ile kampuni alikuwa anaimba zamani ilikufa. Inaitwa nini ile? Grandpa Records. Sasa ni kama mtoto yatima, mimi ninajaribu kumuonesha njia, nimemchukua akuwe kama namna gani? Namfuga tu yani, namfuga namlea ili aweze kukuwa msanii kama mimi.
Sasa kwa music industry unamlinganisha na nani?
Bado ni mdogo, yani yeye na Simple Boy bado wako wanang'ang'ana. Wanang'ang'ana bado.
Na huyu kijana mdogo
Simple Boy ni movement.
ni movement.
Kuna mtu nimefanyia saizi interview akaniambia Simple Boy ni movement.
Oh, okay. Sasa Dufla pia ni movement. Huko kwa huko maana toka huko ndio Gwenka, huko Samburu, huko hata ukiweza ongea useme jina Dufla unaweza hata ukapigwa. Lakini ni ana sanaa nzuri, ni vile hajui, ana mwelekeo. Mimi namuonesha njia kwa sababu anaimba vizuri. Na nataka awe karibu, imeshafunguka. Nataka awe karibu na mimi ili nimfunze sanaa ya dancehall iende level. Na unajua mimi ni bado ni local artist.
So wako level moja na Simple Boy mpaka sasa hivi local.
Unajua mimi ni global artist, ni vile tu mimi ni Mkenya. Ni kama vile kama Lupita Nyong'o. Sio ni Mkenya lakini yeye anacheza pale Hollywood. Muziki pia muziki yangu inacheza nje sana kuliko hapa. Ndio kwa maana hapa huwa
Haya basi. Ati?
Dufla
Kumbe Dufla ako hapa ndani. Dufla kuja, Dufla kuja.
hapana.
Wewe bwana unadanganya watu.
Dufla kuja.
No.
Dufla kuja, huyu jamaa anasema
Anasema nini huyu jamaa?
Tulia nakupamba.
Anasema ati wewe unatoshana na Steve Simple Boy.
Nakwambia acha kujigamba nikupambe.
wewe ni local.
Bro.
Wacha wewe, wacha kujigamba nikupambe.
Unakuja kudanganya wanahabari. Bro, tulia, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Situlii, nakutengenezea.
Aya, KRG, acha Dufla aseme. Acha Dufla aseme.
Ngoja.
Acha Dufla aseme. Aya, Dufla ongea.
Hata alikuwa anasema nini huyu jamaa?
Anasema ati hapo ati kwa music industry bado wewe ni local. Ati unatoshana bado na Steve Simple Boy.
Bado wewe ni mchanga. Siseme tu kweli basi.
So nataka tu confirm hii story.
So nilikwambia vile utasema.
Mimi nataka kuuliza swali.
Wewe nilikwambia useme nini?
Huyu jamaa nimesema mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Huyu ni msanii hafifu.
Hafifu.
Hana muziki. Huyu kazi yake, unaona kazi yake ni kelele kutusu wasanii.
Aha. Aha.
Simesikia mkimuuliza mambo ya kina Huda.
Aha.
Wewe shughulika na mambo ya Masniki na Mahuda na mambo yote.
Aha.
Mambo ya muziki waachia mama master.
Achana naye.
Aha.
Lakini mzee si unajua vile nakufanyaga
Lakini
We
kwa show.
kwanza huyu
Dufla, wewe mziki wa KRG unaweza, yeye amelinganisha yako na ya Steve Simple Boy.
Aha.
Ya KRG unaweza linganisha na nani?
Unaweza linganisha na nani?
Hai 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 hai. Huyu hata wale wasanii wa Wahangala wamempiga sana kwa sababu wale wana formula.
Nani?
Huyu hata ana hata mtu wa kulinganisha. Huyu si mwanamuziki kwanza. So hufai hata kumuita mwanamuziki. Huyu ni jamaa tu fulani anapiga kelele kwa industry, sijui oh mara sijui Huda, mara South Sudan ametukana watu. Yaani ako na vituko nyingi.
Aha.
Huyu tunamuita, nitampea kazi.
Aha.
Kuna radio station sasa hii nataka nifungue.
Aha.
Inaitwa Utembe FM.
Aha. Utembe.
Utembe.
FM.
Aha. Atakuwa presenter.
Atakuwa anapiga kelele hapo kuanzia saa 4.
Aha.
Anajiongelesha, unajua ile ya usiku ile, akicheka mwenyewe ni peke yake tu.
Aha. Aha.
Kwa ufupi bro, unamaanisha yani ni venye hutaki kusema direct.
Na wauliza tu swali.
Ngoja.
Okay.
Unajua huyu jamaa ako chini.
Aha.
Wacha tu niwaambie. Unajua mimi sitaki kumwambia, lakini wacha tu leo nimwambie ukweli.
Aha. Aha. Mwambie, mwambie.
Bro uko chini.
Wewe unasema aje?
Kivipi?
Sikilize kwanza, nisikilize mimi.
We, niko chini kivipi? We. Haya.
Kijana, wacha nikupatie, wacha nikupatie.
Hesabu bro, unajua ukianza kuongea
Walakin kijana.
Acha KRG, acha KRG amalize. Haya, KRG sema.
Kijana uko chini walakin nataka uinuke.
Aha.
Eh?
unaninua kama nani?
Aha.
Mimi
Na wewe mwenyewe uko chini.
Aha.
Ama unataka tuende na wewe chini pamoja?
wewe ushaona jeki, wewe ushaona jeki, wewe ushaona jeki ya gari.
Wewe ushaona?
Aha.
Sasa watu wawili bro, wewe usishike, wewe bro, usishike hivyo.
Wewe ushaona jeki ya gari ikiinulia. No, unajua pia usisumbue watu.
Aha.
Pale nitakuuliza,
Unajua unashika unaanza kurusha.
Aha.
wewe ushawahi ona jeki inainua kutoka juu ama inatoka chini?
Huyu jamaa huyu ngoja niseme kitu.
Si lazima nikuinue.
Niambie sasa story.
Wewe tulia.
Niambie story. Ngoja ngoja ngoja.
Bro, nimekusaidia maisha, nimempa kolabo.
Aha.
Nimempa paka interview sasa nakupeka paka kolabo.
Okay.
Aha.
Interview gani?
Hawa watu hata unawajua hawa wa TV.
Juu hapa cheki.
Ni mimi ninakusaidiaga.
Hao watu hapa bro.
Lakini uko na kiburi kijana.
Lazima unitaje.
Aha.
Uko na kiburi. Punguza pupa.
Aha.
Nakwambia wacha kujigamba, wacha tukupambe.
Aha.
Sisi ndio wapambe.
Aha.
Wewe unapamba nani wewe na uko chini?
Sisi ndio tuwapambe sasa.
Fanya hivi.
Wacha nikupambe kijana.
Tafuta kwanza, ngoja fanya. Huyu tu kenye nataka tufanye hivi.
Tulia. Punguza pupa.
Aha.
Bro tulia.
Aha.
Huyu kijana acha tu niwaambie ukweli.
Lazima ngoja.
Nilikuwa nimenyamazia hii mambo, lakini wacha tu nikwambie ukweli leo.
Aha. Aha.
Huyu jamaa tulienda naye show Kisii, nikamuosha na maji baridi
Aha.
Naosha nani?
Aha.
asubuhi bila sabuni.
Ah, Kisii.
Nikampiga kwa stage.
Aha.
Meru nilimfanya the same. Ukweli ama urongo?
Wapi ati ukweli ni una we bro.
Wewe wacha karibu bro, hata ulifukuzwa kwa stage.
Wacha kuedit bro, wacha kuedit, wacha kuedit video.
Wewe wacha. Kitu ingine.
Wacha kuedit video.
Tulikuwa juzi amenipeleka show moja huko Nanyuki.
Na useme ukweli.
Oja tulia.
Na useme ukweli.
Nanyuki anapanga eh?
Kwa nini unadanganya?
Aya, Nanyuki.
Huyu jamaa tumeenda na
Sio tulie, wacha mimi ndo naongea. Wewe ulikuwa umetaja ungeongea mambo zamani. Vipi sasa wewe ukiona mimi naongea kitu unataka kurukia.
Okay, ongea na usiedit.
Tulia basi. Si edit. Sasa mimi akaingia stage huko ameenda ameimba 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 akaanza kusweat.
Nanyuki. Hiyo ni saa ngapi hiyo sasa?
Sasa unajua muziki ni sanaa.
Kusweat na kuja bro.
Tulia. Halo, si mimi ndo naongea.
Sasa mambo ya kusweat inakuja wapi bro? Kwani wewe unaweza imba?
Kwani ni uongo? Si mimi si umesema ni edit. Jamaa ameimba pale kwa stage akaanza kusweat.
Aha. Aha.
Ule promoter akakuja kwa gari akaniambia, mzee, saidia huyu kijana atakufa pale.
Aha. Aha.
Surely.
Kwa sababu ameimba mawimbo zile zake za zamani, unajua ana ngoma ni zile zake za zamani, labda zile tuziweke kwa microwave tuziwarm tena zikuwe hit, lakini haziwezi hit, zimeisha, wewe uliisha.
Aha. Aha. Anarudia. Aha. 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 Aha.
Sasa akaniambia, mzee, kuja usaidie kijana anataka kwenda kupunga hewa nje.
Aha. Aha. Wewe ushikilie audience kidogo.
Alafu mimi nikakuja sasa, vile mimi nishika audience
Aha. Aha.
akaweka, unajua sasa show ilikuwa yake, akampiga pale ma freestyle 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 freestyle.
Aha.
Sasa huyu jamaa anakuja kwa ako hapo sasa, akaogopa, akapanic kwenda, akasema sasa mimi ndo nakwambia tulia.
Mhm. Hiyo wakati yote ako wapi huyu jamaa? Anakula hewa nje. Mhm. Aha. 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 Akasema aje?
Mimi nikapiga nikapiga nikapiga, mara ya mwisho
Landa alafu nikupiga.
Aha.
akakuja akaniambia kaka jamaa kataniua. Sasa mimi ananiambia kwa masikio, wewe si ndio ulisema
Hapa ati wapi bro? Bro, bro.
Promoter tamua.
Ngoja ngoja ngoja.
mimi
Oh, wewe ndio tamua.
Bro.
nitamuua. Akaniambia kajamaa uko umenikuangalia.
Sasa wewe utawezaje ambia ule mtu anakuwa? Sikia venye huyu jamaa.
Aha.
Sikia venye huyu jamaa ni mshenzi.
No, si unajua hiyo phrase yako.
Haya, Dufla respond. Wacha.
No, si ngoja sijamaliza story.
Aha.
Akakuja sasa nikamwambia pumzika kidogo, sikuharibie wa
Unaongea bro.
Aha.
fans.
Aha.
Sasa akatoka,
Unaongea sana.
Aha.
mimi nikapiga ngoma zangu mbili tatu.
Aha.
Mimi nikawauliza aje, nikuuliza tu wale mafans.
Aha.
Halo. Imeshika sana.
Halo.
Wakasema imekamata. Imenasa, wakaniambia imenata.
Aha.
Bas nikawauliza mnataka Dufla arudi? Wakaniambia pana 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 pana.
Wapi? Bro.
Aende kabisa.
Audience ikasema hapana.
Sasa ndio sababu
Bro, mbona unadanganya?
Haya, kwa sababu Dufla ako
Yaani bro
ngoja nikwambia sasa story haijaisha.
hapa pia.
we bro, usiongee ufala na mimi niko hapa.
Halo. Si mimi nasema ukweli. Sio bwana.
Dufla
Hapana, usichoche bro,
Hapana. Bro mimi
Haya, Dufla sema.
usichoche.
tulia.
Sasa huyu
Haya, Dufla sema story yako, sema story yako.
Tulia, tulia. Ngoja haijaisha.
jamaa alikuwa na curtain.
Haya.
Huyu jamaa alikuwa na
Curtain raise.
Wacha ongee.
curtain raise.
Mimi niko curtain
Haya, akakate.
Alikuwa na curtain raise master.
raise. Mimi ni curtain raise wewe msanii kama wewe.
Bro, wewe uko na ngoma gani kwanza?
Wewe unavaa kwanza macho ile ya vipofu.
Bro, ati anaenda kufunza watu, anaenda kufunza watu.
Anaenda kufunza watu.
Anaenda kufunza watu ati anaenda kufunza watu muziki zake ati sema summertime yani summertime, sema summertime.
Umemsaidia chuzi nyetu.
Unajua watu wanajua hataki mambo ya summertime.
Ngoja, chokora walikuwa
Aha.
Hawaelewi. Hakuna mambo ya summertime huko.
wanampiga.
Aha.
Uko chini.
Aha.
Sasa huyu anaenda kufunza, mimi naenda
Chokora walikuwa wanampiga.
Aha.
kuperform,
Si ungoje
Aha.
huyu anaenda kufunza, sikia.
sasa usikie hata akapigwa huko.
Aha.
Sikia. Mimi naenda kuperform, yeye anaenda kufunzana muziki. Unajua bado hajulikani, muziki zake hazijulikani.
Aha. Aha. Aha.
So huwezi anza kuperformia watu tena ngoma hawajui.
Yeah, sure.
Lakini mimi nikipiga ile yangu tu moja, I love the way you move your body, wanasema kandapela, wanaimba kama kwaya.
Aya, wanaimba wapi?
Wanaimba wote.
Kama kwaya. Sasa acha nikumalize story.
Aya.
Aha.
Huyu jamaa vile nilimuosha huko kwa stage,
Si tuna iko picha.
Aha.
vile
Halo, umeingia hiyo mahali?
Aha.
nimemuosha kwa stage.
Aha.
Haya sawa, tunakuja kama simu.
So tukamaliza nini nini, tukatoka.
Aha.
Tukaenda tukasimama mahali kwa Shell.
Aha.
Huyu jamaa na hiyo kitu sijasema, lakini leo nimesema kwa mtandao, nilikuwa nimesha.
Aha. Sema, sema.
Huyu msee tukaenda kuchukua, tulikuwa tunachukua zile ma freshing nini nini kukaa nini ma drinks za kufreshen up ni after show nini nini, ile tu kukutulia.
Aha. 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 Aha.
Kuna vijana kama 15 hivi ama 20 wakakaa mtu ni kama fans tu, Dufla manze nini, unajua wengine wanamuita KG nini, hata wajui jina yake, wanamuita KG, yaani wanakosea jina.
Aha. Aha. Ati KG. What number plate? Aha.
Manze, ni aje nikasema ni mafans nini nini, mimi nika show love. Unajua mimi ni mtu
Yeah.
Aha.
nikiona mafans wangu siwezi wapita, lazima niwasalimie.
Aha.
Nini ni kuwasalimia nini, nikawapatia pia matips za dhao tano tano, za wengine nikawapatia mia mbili mbili, mia tano tano, yaani ni kuwajenga tu.
Aha. Aha. Na KRG akawacha bure.
KRG unajua anajifanya ati sasa atoke kwa gari anaogopa. Unajua ni muoga sana huyu jamaa.
Sawa. Aha.
Mimi si muoga.
Ni muoga sana.
Najipenda.
Ana ignore.
Mimi ni
Sasa wacha nimalize bro.
Aha.
fuga.
Aha.
Wacha nimalize bro.
Wacha usijaribu kuambia watu naogopa.
Bro.
Mimi naogopa nini? Wewe naweza kupiga ngumi saa hii.
Unaogopa. Jaribu.
Na wewe ndio ulimwokolea.
Bro, nani alikusaidia wewe?
Chocha nimalize. Ngoja nimalize.
Wewe si mimi nimekusaidia. Wewe sasa ungekuwa wewe hata ungekuwa
Ngoja nikumalize.
Haya, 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 haya.
umekufa. Wewe hata ungekuwa halo, niko hapa na nyamaza, nadhani mimi ni mshenzi wako.
Sasa jo viewers wetu, jo viewers wetu, haya KRG, jo viewers wetu pia wana
Usijaribu kunishika shika.
Wewe.
watch hii video.
Wewe bro.
Tutaki kuweka hapa vita sana, lakini tunataka kuambia watu wa hapa nje.
Usidanganyana, niko hapa.
Bro, wacha bro, usiongee ufala. Na pia wewe, wacha nimalize story.
Takuslap.
Haya.
Anajua mahali story inaenda.
Aha.
So vile tumeenda kwa Shell,
Aha, kwa Shell, aha.
si wa jamaa wakakaa mimi tukawa show love nini nini, wakaniiba.
Aha. Wakakuiba.
Wakaiba hiyo kibeti yangu hiyo ilikuwa na pesa ile.
Aha.
Nikaona sasa hawa sasa wameiba kibeti, nikashuka.
Aha.
Sasa si ni mangumi na wao.
Aha.
Tena wakarukia chain.
Aha.
Tena wameenda, tena wamenigu.
Walichukua chain ama hawakuchukua?
Walichukua.
Haya.
Sasa huyu jamaa kuja fake gani?
Zile zako fake.
Wewe unaweza ibia kitu fake.
Wale machokora wajui fake na original.
Unajua sasa huwezi chukua. Si wanaona unajua bro.
Kwa chini. Ni fake lakini si mbaya sana, inakaribia original.
What bro, bro.
Aha. Ah, sawa basi.
Wewe sasa venye wamekaa hapo bro, akakaa akachukua vitu nini.
Sasa aha.
Sasa mimi nikaanza fight na wao.
Aha.
Huyu jamaa akakuja, huyu jamaa watu
Wakakulemea.
Alikuokoa ama
Sema tu walikuwa
15.
alikuacha?
wanakunyonga.
Hapana, huyu jamaa alikuja pia akaibiwa, akaanza kuibiwa. Sasa yake pia ilikuwa iende.
Akaanza kuibiwa pia yeye.
Sasa pia yake ikabidi
Mbona yangu iko? Wewe yako sina iliibwa. Mimi yangu sina hii.
juu mimi bro, wewe ngumi gani?
Bro, mimi napiga mtu ngumi. Piga huyo jamaa ngumi. Wacha nikuulize swali.
Lakini mimi unaona mimi history yote mimi vile niliangalia, huyu jamaa alikuwa anapiga mtu ngumi yes, lakini vile huyu jamaa anaanguka na vile ngumi ilikuwa imekaa, hiyo impact haifai kuwa hivyo.
Aha. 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 Wacha basi ni confirm sasa hapa. Sasa vile story yetu tumeisikiza. Sasa tu confirm tukate nyoso wawili. Hii beef iko ama hakuna?
Ati mimi wewe unaona kama inawezekana huyu jamaa?
Hii beef iko ama hakuna?
Bro, huyu jamaa, acha tu niwaambie
Ha?
Huyu ni shenzi bro.
ukweli. Huyu jamaa mimi sipendi ujinga yake.
So
Ile kitu tu ako chini,
Ako na ujinga bro.
Aha.
shida yake ni moja.
Aha.
Akubali tu ako chini, mimi nitamsaidia.
Ah, Dufla unasemaje?
Mimi niko chini bro, wacha nikuulize.
Bro, Mike, Mike.
Fanya hivi, ni ana habari. Ngoma gani huyu jamaa unajua?
Aha.
Si, wewe unajua ngoma yangu gani?
Mwambie sawa.
Si unajua?
Mimi najua Summertime.
Summertime.
Summertime pia zingine.
Twende.
Summertime ndio nini? Si upige piga hiyo
Madogodhanio. Hizo
Madogodhani.
chorus.
ni magoma zimepiga platinum.
Summertime bro. Bro, Summertime ndio nini?
Platinum, halo. Wewe ngoma yako
Kenya summertime ni nini?
Aha.
Summertime, si hali ya anga bro, mimi na global.
Kenya. Hali ya anga nini? Wewe bro.
Mimi ni msanii wa dunia.
KRG, kuna swali huku. Kuna swali huku.
Kuna swali.
Uliza.
Joshua.
Yes.
Sini.
Sawa.
Hey, are you looking for a space to put up your business? Then worry no more because Ruby Mall is now open for your business. Let's take a look. We have spacious and suitable unit spaces for different types of businesses like electronics, cosmetics, stationery, cyber, studios, boutique, beauty parlor, and many more. Worry not about electricity, for we have a backup generator. We are located in town along Charles Rubia Road, opposite Modern Coast and Coast Bus. To reach us, call 0720 285 110, 0720 285 110 or 0728 695 846, 0728 695 846. Hurry and book your space now. Ruby Mall, a home for your business.